Wakati huu uko na ma PS wazuri sana. Kwanza PS huyu Kilemi, Mheshimiwa Rais, namjua miaka 30 na ile kazi anafanya. I hope hii nilikuona jana na juzi mkiwa na cabinet meeting na hiyo yote nilikuwa naogopa mambo yetu isiharibike, lakini nimefurahi hakuna mabadiliko na PS Gitonga, PS Roslyn, watu yetu na CS wetu Muga anatuchunga vizuri, so hapo afadhali ya Meru isibadilike. Ningeshukuru CEO wetu Bwana Gitonga. Wangapi wanaamini Bwana CEO? Hebu tuinue mkono. Amefafanua mambo ile iliongewa uongo jana usiku kwamba rais alikuja kuahidi milioni 100 mwaka uliopita na hiyo pesa ati haijafika. Unajua saa ingine uongo pia lazima utumie akili kupeana uongo. Jana kwa runinga usiku mtu amesema ati milioni 100, rais akikuja muulizeni milioni 100 kama imepeanwa. PS ananihakikishia, hata CEO amehakikisha hiyo milioni 100 hata ilikuja kitambo sana, na leo rais labda atatuongezea hata ingine ile CEO ameomba. Ama hamtaki? Wangapi mnataka rais atuongezee? Mnasema atuongezee? Mheshimiwa Rais, tungekuomba mambo mbili tatu ile hao wakulima wameomba, mambo ya feeds ipunguke bei. Kijana wetu ule youth ule anafanya mambo ya hii ufugaji ya ng'ombe amesema mambo ya vaccination. Mheshimiwa Rais, kuna wengine sijui kichwa yao inakwanga wapi wakisema ati vaccination isifanywe. Watu wa Meru Dairy, mnakubali vaccination ifanywe ama isifanywe? Ikuwe subsidized ama isikue? Wangapi wanasema wanataka hiyo vaccination? Mheshimiwa Rais, ukiona kila mtu anataka, so wale walikuwa wanaipinga wawachane na hiyo maneno. Ya mwisho ni sex semen. Mheshimiwa Rais, kama inaweza kufanyika, wizara pamoja na governor tuangalie tuweze kupunguza hizo pesa za sex semen, ndio wakulima wa manake wafugaji waweze wa maziwa waweze kupata. Kwa hiyo machache nataka kushukuru Mheshimiwa Rais, na uendelee kukuja. Wale chura wasikusumbue kukunywa maziwa. Unajua chura maziwa lazima maji pia ikunywe, si ndio? Nataka kumkaribisha seneta wetu na deputy speaker, ndio atakaribisha gavana wetu. Mpigeni makofi seneta. Kwani leo mna uchoyo ya makofi tafadhali?